Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu. Hiyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Katika hali ya kushangaza na ya kusikitisha ni kwamba licha ya watu kuendelea kufanya mauaji ya mara kwa mara, lakini wanakuwa wanaangukia mikononi mwa jeshi la polisi pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa Redio Maria ndani ya jiji la Goma Bwana Edmo, baada ya kuuliwa na watu wasiojulikana, hatimaye mapema hivi watu hao wameweza kukamatwa, na ukiangalia miongoni mwao ni vijana wadogo kabisa ambao wanasadikika na wameweza kukiri kwamba wao ndio wamehusika na mauaji ya ndugu mwandishi wa habari wa Redio Maria ndani ya jiji la Goma. Lakini mpaka sasa hivi chanzo kamili wanasema kwamba hakijajulikana, lakini kulingana na jinsi bwana mdogo anavyozungumza anasema kwamba yeye alikuwa hajui, ila ameweza kuingizwa tu na hawa watu ili waweze kwenda kufanya hiyo operation. Na taarifa zingine zinasema kwamba kuna kitita cha fedha ambacho wameweza walitengewa ili waweze kutimiliza operation hii. Sasa na hivyo wapo mikononi mwa jeshi la polisi na kinachofuata ni sheria sasa kuweza kutimiza wajibu wake ili waangalie wana mapungufu gani ama kesi hii ina uzito gani ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na hukumu yao iweze kutolewa. Vitu kama hivi, mauaji kama haya ndani ya jiji la Goma yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Hazijapita wiki mbili pia kuweza kukamatwa watu wasiopungua 40 wahalifu ndani ya kata mbalimbali ndani ya Goma, na hivyo kufikishwa polisi, na wengine pia hawa baada ya hizo wiki kadhaa wakaenda kumuua mwandishi wa habari, na wao pia wapo katika vyombo vya sheria. Na nafikiri kwamba hii itakuwa ni funzo pia kwa wale ambao wako wanawavamia na kuondoa maisha ya waandishi wa habari, na wanasahau kwamba waandishi wa habari ni watu ambao wanahitajika kulindwa ili kuweza kuwa wanatoa taarifa na kuwapa wananchi habari waweze kujua nini ambacho kiko kinaendelea nchini na pia nje ya mji. Hii ni Baraka1 TV, hebu tusikilize jinsi hali ilivyokuwa.
Nikasema chunga basi ni niko namwambia huyu njo mwenyewe mimi nakuniaka kuya tuingie humu. Yeye ananibeba wapi? Ananibeba kule chini, kumbe niko naenda winda ule journaliste wa watu.
Ninyi ni wakaaji wa wapi?
Mana
Wewe unafanyaga nini?
Mie mimi natumika ma trois pine, ba ma trois pine wote wananijua hapa mkibavi.
manake wenjo ulikuwa éclaireur wa ku wenjo ulikuwa najua ule journaliste, wenjo ulikuwa na mufile.
Hapana, mwenye alikuwa anamjua njoo na mwenye anajua makonfli zake naye njoo huyu tu niko naye. Mimi nachika kama tuliua mtu me haiko mie njo nilimuua. Mwenye alimuua ni njoo huyu hapa niko naye.
Mtu gani?
Njoo huyu hapa.
Mtu gani mwenye muliua? Mtu gani mwenye muliua?
Ni journaliste.
Bilikuwa juu muparvenir kumuua?
Ha.
Mulifanya mbinu gani juu ya kumuua na mulimuua juu ya nini?
Mbo juu ya makonfli manake mie sijue unjo anajua. Donc juu ma conflit mie sijue. Donc tumerafikiana tu naye tu hapa sasa hivi hatuyamaliza hata na 3 jours.
Mnatoa
Manake wewe alikutafuta juu ya kumsaidia.
Donc alinitafuta juu batubane mie naye.
Juu wabane wewe naye haukukua siku aliua.
Mimi juu batubane. Mbo si donc alikuwa nikamata kwetu asikuwa niende nikuze kachupa hapa chini. Nikasema chunga basi nikuye. Ali njoo niko namwambia umu njoo mwenyewe mimi nakuniaka kuya tuingie umu. Yeye ananibeba wapi? Ananibeba kule chini, kumbe niko naenda winda ule journaliste wa watu.
Ninyi ni wakaaji wa wapi?
Sasa yenye
Wewe unafanyaga nini?
Mie mimi natumika ma trois pine, ba ma trois pine wote wananijua hapa mkibavi.
sasa ukajiretrouver fasi ya kifo hai.
Manake wenjo ulikuwa éclaireur wa ku wenjo ulikuwa najua ule journaliste, wenjo ulikuwa na mufile.
Hapana, mwenye alikuwa anamjua njoo na mwenye anajua ma conflit zake naye njoo huyu tu niko naye hapa. Mimi hakuna.
Naam, asante sana na nafikiri umeweza kuelewa na kusikia kile ambacho kiweza kutokea. Ili kwa kwanza kuwa unapata habari zetu ni kuendelea tu kuwa pamoja na B1 TV, kushare pamoja na kusubscribe. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.